Shukuru sana kwa nafasi hii ambayo umenipatia, lakini namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa nafasi hii ambayo nimeipata ya kuzungumza ndani ya bunge hili siku ya leo ndani ya wizara hii ya nishati. Nikupongeze sana Mheshimiwa Spika kwamba vinasaba hivi vimezungumziwa sana, lakini nafikiri umeenda kwenye conclusion kwamba sheria ije sasa ili tuende kwenye maamuzi, TBS wapate kihalali kutokana na sheria. Lakini pamoja na hilo, naomba mimi nisijielekeze sana huku, nijielekeze kwenye umeme hapa. Nimpongeze sana Mheshimiwa Waziri kwamba katika bajeti hii, nimeona bajeti ya mwaka jana, nimeona bajeti ya mwaka huu, wao kile wanapotenga fedha za maendeleo zinakuwa karibia 98%, ikionyesha kabisa kwamba kuna kazi inakwenda kufanyika. Kwa hiyo vitabu vyao vyote vinaonyesha 98% huwa inakwenda kwenye maendeleo, na haya tunayaona kwenye miaka mitano sasa. Tuna vijiji zaidi ya 9,000 vilivyoongezeka kuanzia mwaka 2015 ambao vimepata umeme. Lakini mwaka huu inaonekana bajeti imeongezeka kwa 8%. Kwa hiyo ninaamini kazi inayoenda kufanyika itakuwa ni kubwa kuliko hata iliyofanyika mwanzo. Lakini niseme tu, umeme wetu huu ambao ninauona umewekwa kwenye vijiji vyetu pamoja na miradi mingi ambayo imefunguliwa hapa katikati, bado tuna kazi kubwa ya kupeleka kwenye vitongoji vyetu, huko kwenye senta tu za vijiji, na wananchi wamefurahi sasa kupata umeme. Kila mmoja ambaye hana umeme sasa anajuta. Kwa hiyo niwaombe sana wizara wajitahidi na wakandarasi ambao wametupatia simu hawa, tunaendelea kuwasiliana nao, umeme uweze kuwafikia wananchi kwa ajili ya kuchachua maendeleo ambayo yalikuwa yamesimama kwa sababu ya kukosekana kwa umeme. Tuna vijiji 1956 havijapata umeme. Jimboni kwangu katika vijiji 83 nina vijiji tu 26 ambao vina umeme, vijiji 57 havijapata umeme. Kwa hiyo nimuombe sana Mheshimiwa Waziri, mkandarasi ambaye nimeongea naye jana, nilipata namba yake, ameniambia bado anashughulikia performance bond CRDB. Kwa hiyo bado hajaweza kwenda kwenye eneo la tukio kwa ajili ya kutupatia umeme. Niwaombe sana, katika miaka miwili ambayo tumeambiwa Desemba mwaka 2022 kutakuwa na umeme nchi nzima, tuhakikishe kwamba umeme huu unaosemwa uweze kufika kwenye vitongoji ili wananchi waweze kuona maendeleo ambayo tunayasema. Lakini kuna tatizo moja nimeona wanasema kuna densification. Hii densification, kuna mahali ambapo watu wameshafanya wiring muda mrefu tu, lakini walipokuwa wanafanyiwa survey, maelezo yanasema kunatakiwa nguzo mbili, hawezi kuwekewa umeme huyu. Anatakiwa tena aingie kwenye densification kwa sababu anaonekana yeye hapo alipo sio kijiji, ni sehemu tu ya mtaa. Kwa hiyo yako maeneo mengi ambayo yanakaribiana na miji midogo hii yana tatizo hili, watu wengi wamefanya wiring na hawana umeme na malalamiko yao ni makubwa. Ningeomba sana Mheshimiwa Waziri, hawa wakandarasi wanaokwenda pamoja na miradi hii ambayo tumeisema waweze kuwasaidia wananchi waweze kupata umeme. Lakini niseme kwenye umeme hapa, pamoja na kufanya kujenga miundombinu ambayo tunaisema, kuna tatizo kila ninapokwenda nalikuta mahali kwenye miji yetu. Umeme unapowekwa kati ya nguzo na nguzo, kuna kitu wanaita clearance. Clearance ni mahali ambapo mimi nikisimama natakiwa nione waya ikiwa juu yangu. Lakini bahati mbaya kwenye miji yetu hii unaweza ukasimama ukaona waya imepita tu karibu nusu mita kutoka kwako ulipo. Sasa ujengaji wa miundombinu ya aina hiyo udhibitiwe sana, kwa sababu wanaita ni mawimbi, magnetic field. Yale mawimbi yanapopita karibu na mwanadamu yana athari, na hizo athari inawezekana zisitokee kesho au kesho kutwa, athari zake zikaja baada ya muda mrefu. Kwa hiyo tunapojenga line zetu hizi tuhakikishe kwamba ile clearance ya mwanadamu kwenda kwenye waya iwe ni ile iliyokuwa recommended, iliyosemwa. Ukienda kwenye miji mbalimbali unapita unakuta waya inapita tu jirani, maana yake ujenzi uliofanyika ulikuwa chini ya kiwango. Kwa hiyo ni shauri serikali, ujenzi wa line zinazojengwa wahakikishe kwamba hicho kinachojengwa kama clearance kwenye ile sagi kati ya nguzo na nguzo kiwe ni kile ambacho kiko recommended kwa ajili ya mwanadamu, ili mawimbi yale magnetic field isimletee madhara kwa namna yoyote ile. Kuna mahali inaonyesha hata kwenye mitandao mtu anapita karibu anagusa waya, ni hatari sana kwa maisha yetu. Lakini hame kwenye umeme niende kwenye EACOP, kwenye bomba la mafuta. Hili bomba la mafuta limesema muda mrefu na wananchi wetu wamekuwa wanajiandaa, Wanajua watauza mchicha, watauza mayai, watauza kuku, lakini hivi vitu kama alivyosema mwenzangu jirani yangu hapa Zedi, havijawa defined, havijajulikani vitu gani vitafanyika kwenye biashara ya bomba la mafuta. Sasa vingesemwa hivi, lakini ishauri serikali kupitia taasisi ya uwezeshaji kwamba ingewezekana wananchi ambao tunao wako wengi wanaotaka kufanya biashara kwenye bomba la mafuta, lakini uwezo wao ni mdogo. Hii taasisi ya uwezeshaji ambayo ninaamini ipo kwenye ofisi ya waziri mkuu, waangalie uwezekano wa kuwa na fedha ambayo itapitishwa kwenye benki yoyote ili iweze kuwasaidia hawa wafanyabiashara wadogo, na wakiweza kukopeshwa kwa utaratibu wa benki wataweza kufanya biashara hizo ili isifike biashara hii ikavamiwa na wageni. Tusipofanya hivyo, wako watu wamejiandaa kufanya biashara na bomba la mafuta, wataonekana kama ni Watanzania, lakini itakuwa ni hela kutoka kwa watu wengine ambao wenye uwezo mkubwa na sio wale Watanzania wenyewe. Kwa hiyo taasisi ya uwezeshaji iangalie na inaweza kupita mahali gani kwenye benki zetu ikawawezesha hao waweze kufanya kazi katika miaka hii, kwa sababu mtu atahitaji labda kuku 1000. Tukiuliza kuku 1000 nani anayo ili aweze kusupply, utaona mwananchi anaanza kuhangaika, anakusanya huku na huku. Lakini kama wamewezeshwa, watakuwa wameandaliwa kwa ajili ya kuvuna hiki ambacho tunakisema ndani ya nchi hii. Lakini nikumbushe swala la mwisho kwa Mheshimiwa Waziri, kuna mradi kutoka Geita Mpomvu kwenda Nyakanazi ambao ndugu yangu Ezra aliusema pale. Huu mradi umesema muda mrefu sana, lakini haukamiliki. Kwa hiyo ni ombi langu Mheshimiwa Waziri, hawa wakandarasi wanaokuja sasa wahakikishe kama mradi huu unakamilika. Vijiji vingi sana vinapitiwa na mradi ule, na kama haukamiliki maana yake wale wananchi hawezi kupata umeme, kwa sababu ndio line pekee kwenye backbone inayoweza kuwapelekea umeme. Baada ya maneno hayo, Mheshimiwa Spika, naomba kuunga mkono hoja.
Babu, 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 nihadisie hadithi nzuri.
Oh, hapo zamani za kale palikuwa na jabali mmoja tu. Jabali huyo aliweza kusafiri umbali mrefu hadi Uchina, na jabali huyo watu walimsifu sana kwa kuwa alikuwa ni mwaminifu, na hata ukimtuma kitu anakuletea kwa wakati, tena bila gharama kubwa. Je, unamjua aliitwa nani?
Pana babu.
Aliitwa GNM Cargo.
Ndiyo, GNM Cargo, mahodari wa usafirishaji wa mizigo kutoka China kwa njia ya forodha. Tuma pesa kwa wakala China, alafu GNM Cargo tuukague mzigo wako, tuupakie na kuusafirisha. Tupigie leo 0677 066 551. GNM Cargo, we voyage your dreams.
Global TV ni kituo cha runinga ya mtandaoni kinachoongoza kwa kutoa habari za hivi punde, yani breaking news, habari za matukio mbalimbali ya kitaifa na kimataifa, habari za kijamii, visa na mikasa ya kusisimua na matukio yanayotokea sehemu mbalimbali kila siku. Global TV inamkaribisha mtu yeyote mwenye habari exclusive ambayo haijaripotiwa mahali pengine, visa vya kusisimua, mikasa, matukio ya kijamii ya kuhuzunisha, pamoja na matukio yasiyo ya kawaida. Tupigie leo kwa simu namba 0657693210. Zawadi nono itatolewa kwa habari na matukio yatakayokidhi sifa na vigezo vilivyowekwa. Changamkia nafasi hii sasa kwa kuwasiliana nasi ili ujinyakulie zawadi nono.